Kumechangamka, si pengine ni hapa hapa basi AIC Mtweambo, na kama ambavyo nashuhudia ni youth kutoka hapa kanisa la AIC Mtweambo. Unajua, mara baada ya kukutana na mwaka mkubwa huu 2025 kumekuwa na kila aina ya challenges katika maisha yao, wengine kwenye mitihani yao, wengine sehemu mbalimbali, lakini sasa unavyoshuhudia hapa tu kuna supervisor wao ambaye ameamua kuwatengenezea inaitwa main menu, chakula ya ukweli ambayo lakini ambavyo sasa kama ambavyo tumekuambia kwamba mara baada ya changamoto nyingi inaitwa mikiki mikiki ya mwaka, na tunapoelekea kumaliza mwaka unashuhudia sasa youth wanakaa pamoja. Wameambiwa kwamba familia yenye umoja inakaa kwa pamoja, na kama ambavyo unashuhudia wanaendelea kupata inaitwa hii kumdu kumda. Labda tupate mawili matatu kutoka wewe. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joan.
Unajisikiaje leo kumdu kumda?
Wewe leo nasikia furaha tu.
Tuko pamoja, kumechangamka. What's your name? Sho. Sho, huh? Huyu ni Sho, huh? Unajisikiaje leo kula pamoja na youth wenzako? Poa. Wewe unaitwa nani? Victorio. Victorio. Unajisikiaje sasa? Ya anakula pamoja na vijana wenzao mara baada ya kufanya kazi nyingi na mbalimbali katika kanisa la Mtweambo. Niko hapa na Karembo. Karembo unaitwa nani? Shanisa. Shanisa. Unajisikiaje leo kumdu kumda? Vizuri. Karembo hapo unaitwa nani? Methu. Mutheu. Huyu anaitwa Mutheu. Hiyo ni Kikamba, hiyo ni name Kambas. Unajisikiaje leo sasa Mutheu kuwa uko Chapo, uko Mandondo, uko Unajisikiaje? Unajisikia mzuri? Na mtazamaji wa Busanji TV, kama ambavyo unaendelea kushuhudia hapa ni youth wa kanisa la AIC. Hii kwa kweli ni encouragers kwa youth wengine, makanisa mengine. Unajua sio tu tunakutana tunaambizana tu Yesu ni Bwana, wakati mwingine tunakula pamoja. Familia yenye umoja inakula pamoja. Tuko na mrembo mwingine hapa. What's your name? Shalom. Sharina, Sharina huyu yeye anasema yuko vizuri kabisa hapa, chapati hapo kanyama, hapo kawali. Wali kwa Kikamba unaitwaje? Musere. Anapata musere hapa pamoja na kanyama na karembo kengine hapa. Vipi msere iko vizuri? Unaitwa nani? Unaitwa Ida. Safi sana. Ida yeye anapata vizuri kabisa msere, lakini niko na boys hapa maboyaza wako wanaendelea vizuri kabisa. Wanaitwa nani? Yeye anaitwa Samueli. Unaona yuko na kepi yake vizuri kabisa. Samueli, kumdu kumda inaendaje?
Iko sawa, tunashukuru Mungu.
Hebu neno moja kwa supervisor wenu, hebu mwambie tu neno moja, unamwambiaje?
Nawaambia watie bidii, waombe Mungu.
Watie bidii na waombe Mungu. Uko class 1?
Form 2.
Okay. Toi. Na wewe unaitwa nani? Victor. Victor mwingine, yeah, Victor mwingine kule. Uko class 2, uko class 4? Form 2. Kumdu kumda inaendaje? Yuko sawa. Na unaonaje sasa siku nyingine tena tuifanye? Okay. Sasa ni toka umeanza kuingia kwa youth, imetokea siku kama hii ya leo? Ni mara ya kwanza. Kwa hiyo unatamani tena tufanye siku nyingine? Ukiambiwa siku nyingine turudie, unataka kwenye chakula tuongezeko na nini?
Iko sawa,
Mandondo tusilete, matumbo tusiweke. Ya, huyo ni pastor, huyo unayemwona ni pastor, ni walezi wa youth, anaitwa Pastor Mary kutoka AIC Mtweambo. Pastor Mary, unaonaje hivi kukaa na watoto hii? Inakaje hii?
Kipindi cha Christian Youth in Action, ninafurahia sana kuwa na wao kwa sababu tukiwa pamoja tunajifunza neno la Mungu, tunajifunza kufanya kazi na mikono yetu, na hata tunajifunza kuwa
Ya, unasogea, unasogea.
tunakula pamoja. Kama hii siku ya leo tumeandaa chakula tu fellowship na tukule pamoja.
Tu fellowship na tukulage pamoja. Nasema huyo ni Pastor Mary. Tu fellowship na tukulage pamoja. Tu fellowship na tukulage pamoja. What's your name?
Anaitwa mrembo nani? Evelyn. Evelyn wanasema kwamba tu fellowship na tukulage pamoja. Unashauri nini na sasa next year, je, kikundi kama hii tufanye nini ama tuongeze nini?
Twende hike.
Twende?
Hike.
Next year inatakiwa twende sehemu fulani tukakae kule halafu tuenjoy pamoja. Okay, asante sana. Unaitwa nani? Na mtazamaji wa Busanji TV, kwa kweli fellowship na tukulage pamoja inaendelea vizuri kabisa hapa AIC Mtweambo. Pengine basi tumpate supervisor wa kikundi hii ili kusudi aweze kutuambia mawili matatu, lakini kuna maswali mengi ambayo tulikuwa tunaendelea kujiuliza kutoka kwa vijana hawa, kama ambavyo unaendelea kuwaona basi wakiendelea vyema kabisa.
Wilini acha tabia.
Yes, tuko na madamu hapa. Madam, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, na mtazamaji wa Busanji TV tuko na madam ambaye pia analea kikundi hiki, sio kazi ndogo. Hebu tuambie umejisikiaje leo kula pamoja na watoto?
Ai, niko mzima, niko mzima. Na ni vizuri watoto wakila, ukipika chakula na watoto wale.
Ndio. Katika kupita pita kwao wametoa oni moja kwamba next year basi ikiwezekana tuwe out. Hiyo umelipokeaje?
Niko mzima mimi. Aliwe nzuri ya kutoa watoto nje. Twende lesha.
Ya, tuendelesha.
Wakati mwingine twende lesha.
Lakini pia kuna wazazi wengine hawako willingly kuwaruhusu watoto wao kuja kwenye umoja kama huu. Unawashauri nini?
Tutawaongelesha. Atuwaonyeshe hii move
Changamoto gani ambazo unakutana nazo wakati wa kuwalea hawa watoto?
ni pesa.
Yes.
Yeah, lazima wale vizuri, lazima wapate vifaa ambavyo wanaweza tumia, lazima waoge vizuri, vile unaona vile hao wameoga, lazima waoge vizuri.
Yes. Wawe smart.
Lazima wapeleke out. Na treat.
Oh, ndio.
Kuwa treat vizuri,
Na upande wa mafunzo vipi? Unaonaje wanakamata vizuri mambo ya vijana?
wanashika vizuri mambo ya examining my life. Yeah.
Thank you. Unaitwa Madam nani?
Naitwa Madam Ruth.
Madam Ruth kutoka pale AIC Mtweambo.
Hallelujah.
Na mtazamaji wa Busanji TV, mambo iko moto, kumechangamka wanasema huku AIC Mtweambo kumechangamka. Naitwa Japhet Busanji, Japhet wa Busanji TV, Mungu kwanza. Thank you.